Mimi nitaizungumza hii katika namna mbili. Nitazungumza kwa upande wa kile ambacho wamekifanya watangazaji, lakini nitazungumza kwa upande wa Paten. Nianze kwa upande wa watangazaji. Utangazaji ni professionalism ambayo mostly huwa lazima usomee. Si unaelewa eh? Yes. Mtu ambaye anafanya interview, yani mtangazaji ambaye anafanya interview anasomea, lakini yule mtu ambaye anafanyiwa interview hasomei. Si umeelewa eh? Kwa kuna misingi, kuna taratibu, kuna ethics za kumfanyia mtu interview ama kuna ethics za journalism. As a journalist lazima uzijue hizo ethics. Si umeelewa eh? Yes. Moja kati ya kitu ambacho kipo kwenye misingi ya kufanya interview, kuna kitu kimoja kinaitwa privacy. Privacy ni usiri wa mtu ama kile mtu ambacho hatamani watu wakifahamu ama kiende public. Kile kitu kinatakiwa kiheshimiwe, si umeshanielewa eh? Kwa hiyo kwa mtazamo ambao mimi niliona ni kwamba swala la elimu kwa Dogo Paten kwake halikuwa swali zuri ama hakukuwa na utayari wa yeye kutaka kulijibu hilo swali, kwa maana ya kwamba hiyo ilikuwa ni privacy yake ambayo kwa namna moja ama nyingine it has to be respected. Unatakiwa respect privacy ya mtu. Na msanii anapokuja kufanya interview na wewe, hakuna ulazima wa kila swali yeye kuweza kulijibu. Mimi kwa mtazamo wangu, kama pengine wao walikuwa wanahisi kulikuwa kuna umuhimu sana wa kuweza kupata hiyo content kuhusiana na elimu ya Dogo Paten, pengine wangetumia namna nyingine ya tofauti ya kuweza kuuliza. Kama mara ya kwanza alionyesha kwamba sitaki kujibu hilo swali kwa engo ambao walikuwa wameingia nayo, pengine wangeachana na ile swali, wangeuliza maswali mengine, alafu baadaye mbele mbele pengine wangeangalia namna nyingine ama engo ama style nyingine ya kuweza kutafuta namna ya kuweza kumuuliza swali. Si unanielewa? Yes. Kingine moja kati ya kitu ambacho pia nimekiona pengine wale walikikosea ni namna ambavyo walikuwa wanamtreat. Kwanza wao walimchukulia yule kama dogo. Si umeelewa? Which kwa namna moja ama nyingine it's true, anaweza kawa kweli ni mdogo kwao, lakini haimaanishi kwamba heshima yake kama msanii isiwepo. No. As an artist anatakiwa awe respected kwa heshima yake, kwa sababu ni mdogo ambaye anafanya makubwa, na ukiangalia kwa sasa hivi kwenye industry amefanya kitu kikubwa, amefanya ngoma kali imeenda, na kwa namna moja ama nyingine pia naye ni inspiration kwa vijana wadogo ambao wana vipaji na wanaamini kwamba wanaweza kufika mbali kupitia Dogo Paten kama inspiration. Kwa hiyo walitakiwa wamheshimu kama msanii, wasimchukulie kama dogo tu amekuja pale kwenye interview. Si umeelewa? Kulitakiwa kuwa kuna hiyo heshima kwamba okay, huyu ni msanii, anatakiwa apewe heshima yake, lugha ambayo inatumika pale, namna ambavyo unazungumza naye, namna ambavyo unamuelekeza, kuna namna inatakiwa awe respected. Nitasema kitu kimoja ambacho mimi hapa nahisi, sina hakika sana, nahisi ambacho kwa upande mmoja ama nyingine, baada ya kukitafakari niliona Paten yuko sawa. Tunafahamu kwamba Paten alikuwa anasoma kidato cha 4, si umeelewa? Lakini kwa haraka haraka ukijaribu kumfuatilia Paten kwenye muziki wake, ni mtu ambaye amekuwa na show back to back. Leo utamwona yuko huku, kesho utamwona yuko kule, kesho kutwa utamwona yuko kule, kesho na kesho kutwa utamwona yuko kule, mara studio, mara nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa I'm pretty much sure kwamba kwenye masuala ya shule kwa sasa hivi nina hakika Paten kidogo kwa upande wake nahisi yamekaa pembeni. Si umeelewa? Kwa sababu ya harakati za nini? Za kimuziki. Si umeelewa? Tuko pamoja? Tuwe pamoja eh? Kwa sababu ya harakati za kimuziki. Kwa maana ya kwamba in short ni kwamba mimi nahisi pengine Paten ameacha shule kwa sababu ya harakati za kimuziki.
Kusaka furusi.
Ehe, kwa sasa kwa swali lile nina hakika 100% lisingekuwa comfortable kwake yeye kuweza kulijibu, kwa sababu sio inspiration nzuri kwa jamii. Maanake utakaposema kwamba pengine labda mimi siendelee na shule kwa sababu ya mziki, maanake unakwenda kutengeneza mentality na kizazi ambacho vijana waamini kwamba nisisome shule kwa sababu mziki unaweza ukanipa pesa, which sio mentality nzuri kwenda kuitengeneza kwa jamii.
Kwa sababu tunapunguza idadi ya wasomi.
Usimeelewa, tunapunguza idadi ya wasomi. Wakati mziki huo huo pia unahitaji wasomi, sio kwamba mziki hauhitaji mtu ambaye amesoma, mziki unahitaji wasomi.
Kwa hiyo tukifanya hivyo tunapunguza idadi ya wasomi, which is not right, which is not good. Si umeelewa eh? Kwa hiyo kwa mantiki yake, hiyo swala la elimu yake kwake lilikuwa ni privacy, hakutaka kushare na watu kwa sababu alikuwa anaamini pengine isingekuwa inspiration nzuri ama isingejenga vijana wadogo ambao wanamwangalia yeye, ambao pengine wana kipaji kama yeye na wanatamani kuwa kama yeye. Pengine angewaaminisha kwamba shule haina kitu, tulie na mziki, which is not right. So umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni privacy yake yeye kutoweza kujibu lile swali na ilitakiwa iheshimiwe. Si unanielewa hapo eh? Ilitakiwa iheshimiwe. Kwa hiyo the way ambavyo walimtreat haikuwa sawa, hawakuheshimu privacy yake. Kujibu swali sio lazima. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nitakwambia, Kasa, ambacho sisi tunakosea sana watangazaji, mara nyingi huwa tunafanya research kwa ajili ya kwenda kufanya interview, huku tukiwa tunajiandaa kwenda kufanya interview na source, tukiwa tuna expectation kwamba nataka nimuulize swali hili, hanijibu katika namna hii ili niweze kupata content. Sasa ukienda ukafanya interview ukikuta kile ambacho wewe ulikuwa una expect kimekuwa tofauti, unatoka kwenye mchezo. Si umeelewa? Unatoka mchezoni kabisa. Kwa hiyo sisi tufanye research, tuandae maswali yetu, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukauliza maswali in a good way ambayo inaweza ikaleta ama ikazaa content. Tusiwe tuna expectation kwamba nimeandaa maswali haya nitaenda kumuuliza source wangu, au sio bwana, na hakika kwamba hata nijibu hivi ili nipate content. Hiyo pia ni changamoto, ndio kile ambacho kimetokea. Sometimes unaandaa kitu ukiwa na expectation kwamba huyu anatakiwa nijibu hivi, ikiwa tofauti unatoka nje ya mchezo. Kwa hiyo watangazaji walikosea katika namna ya kwamba hawakuheshimu privacy ya kijana, ya Paten, kwa sababu sio lazima kujibu swali, si umeelewa? Kuna vitu vingine ni privacy ambavyo mimi sitaki viwe public, you have to respect, au sio bwana? Utaniuliza maswali kuhusiana na mziki wangu, nitakwambia. Na sio Paten tu, wamekuwa wasanii wengi sana ambao kuna baadhi ya maswali wanakataa. Mbona tumekutana na majibu ya no comment mengi sana, si umeelewa bwana? Unamuuliza mtu kuhusu kitu fulani anakuambia no comment, kwa sababu ni
Ndio yale yale kwamba sitaki kusema chochote, sisemi chochote, ni no comment.
sitaki kusema chochote, ni privacy yangu. Hilo swali pengine sitaki kulizungumzia, sitaki mambo kuyazungumzia, sitaki kitu kiende public, umeelewa? Na unaheshimu, unakausha kwa sababu ni privacy ya mtu. Kwa upande wa watangazaji walikosea katika namna hiyo. Lakini pia nimesema hapo hakupaswa kumtreat katika hiyo namna kwamba huyu ni dogo tu. Kwa hiyo sinaweza kumtreat the way ambavyo naweza kumtreat, kumwambia maneno kama yale, una hata Christmas tano mjini sio nini, huwezi kumwambia msanii hivyo, haipendezi. Can you imagine we mtu ndo anakuambia hivyo, like we mtangazaji, usiulize maswali hayo bwana, we mtangazaji gani una hata Christmas tano mjini?
Kwamba watu watakata.
How do you feel? Lazima utajisikia vibaya, si umeelewa? Kwa hiyo haikupaswa kuwa katika namna hiyo, hiyo haikuwa sawa. Lakini kwa upande wa Paten mimi nashauri, nadhani kuna namna anapaswa kuwa na management nzuri ambayo itaweza kumsaidia, kumwelekeza ni kwa namna gani anaweza akawa msanii mzuri kwenye kujibu maswali, kuanzia the way ambavyo anaonekana, attitude yake, facial expression yake and everything. Kuna namna anatakiwa apate elimu namna ya kuweza pia kujibu maswali, namna pia ya kuweza kuepukana na maswali tata, si umeelewa, ambayo pengine anahisi nikienda kwenye interview kuna kitu fulani naweza nikaulizwa ambacho ni tata, ajue namna gani ya kuweza kukabiliana navyo hivyo vitu. Kwa hiyo hilo linahitajika sana kwa upande wa Paten, kupata managers ambao watamcoach, watamwelekeza vizuri namna ya kujibu maswali, namna ya kubehave kwenye interview, namna ya kuzungumza na watu and all that, namna ya kujibu maswali na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo hilo tu. Kwa upande wa watangazaji, ndugu zangu, kiukweli wale ni watu ambao tuko kwenye career moja, ila kufanya sawa. By the way, mimi nilimpigia Mula jana before sijaona zile clip nyingi, kwa sababu kuna clip ilianza ya mwanzo kabisa, title yake ilikuwa imeandika Dogo Paten agomea interview, na nilivyoangalia ile clip sikuona Dogo Paten alikuwa amegomea interview, lakini the way ambavyo caption ilikuwa imeandikwa Dogo Paten agomea interview. Sasa hiyo ilikuwa imekaa katika namna mbaya kama vile kumchoresha, kumwattack. Nikampigia Mula, kuna vitu Mula akawa amenielezea, nikamwambia nimekuelewa, lakini baadaye nilivyoanza kuona clip nyingi nyingi zinapostiwa, kuona kipande kirefu kidogo cha interview, nikasema hii kikweli bwana hawa wamekosea, ilikuwa haijakaa sawa.
So wamejichoresha, baada ya kumchoresha dogo.
Yes, wao kwa upande wao wamekosea. Hawakumfanyia fair dogo. Yes.